Mifumo ilikuwa migumu kukagua miaka mingi sana. Nimefanya hii kazi kwa karibu miaka 25 nje na ndani ya nchi, na niliona jinsi watu walikuwa wanateseka kupata ufanisi, kupata ujuzi, na nia yetu ni kutoa huu ujuzi kwa kila mkaguzi. Naomba nisikilize vizuri, kwa sababu mimi naamini kwamba mkaguzi wa kesho atakuwa anakagua system, accounting, nini, kila kitu kitakuwa kwenye system. Kwa hiyo mimi sitofautishi hata siku moja. Tena nikipata mkaguzi wa finance ndo nafurahi, kwa sababu na challenge ya kumconvert, ya kumwambia mbinu watu wa IT wanatumia kuficha taarifa ili ajue. Kwa hiyo ISACA kwa kiufupi, tuko kwa ajili yenu, na tukishikana vizuri tutafanya mambo mengi makubwa sana. Kwa hiyo kwanza na kushukuru sana Mheshimiwa CAG.
Katika wakati huu ambao tuko kwenye mifumo, tunatoka kwenye manyo kwenda kwenye mifumo, nikubaliane kabisa kabisa na mwenyekiti kwamba ni muhimu kila mkaguzi kuwa mkaguzi wa mifumo. Huwezi kuwa mkaguzi kama hujui kukagua mifumo, kwa sababu data zote siku hizi zinawekwa kwenye mifumo na serikali imeingia kwenye mifumo. Data zote sasa hivi, uhasibu wote, taarifa nyingi ziko kwenye mifumo. Ukikaa tu bila kujua ukaguzi wa mifumo, kusema kweli, utakuwa irrelevant na utakuwa husaidii, utakuwa tusaidii nchi. Sasa nyie ISACA mnafanya kazi hiyo kubwa, mnafanya training kwa watu mbalimbali. Nasikia mnaniambia pia mnafanya training kwa members na mnatumia ripoti zetu. Muendelee kuzitumia hizo ripoti kusaidia ili kuweka uimara katika mifumo ya udhibiti wa ndani kwenye taasisi zetu za serikali ili tuweze kwenda sawa. Mnatusaidia sana katika hilo. Sisi kama ofisi ya ukaguzi, ofisi kuu ya ukaguzi wa nchi, kwa kweli tulianza safari yetu ya kuhakikisha kwamba tunaingia, tunajifunza mifumo ya serikali, jinsi inavyofanya kazi, lakini pia jinsi ya kuikagua. Na ushahidi ndio huu kwamba tuna wanafunzi ambao tuliwatuma. Sisi ndani ya ofisi hii tukiwapeleka watu kwenye mafunzo tunawatuma vitu viwili: uelewa, kwa maana ujuzi arudi nao, lakini pia arudi na cheti. Hivyo ni vitu muhimu, lazima arudi navyo vyote viwili, sio kimoja, na tuko very serious on that. Na niwashukuru na nyinyi pia mkawa serious kwa kujua kwamba na sisi tuko serious katika hilo. Ufaulu wa 83% ni ufaulu mkubwa sana, niwapongeze sana sana. Lakini pia sio hivyo tu, nikaona kwamba katika mitihani iliyofanyika pia wanafunzi wetu nadhani wawili walikuwa katika watatu bora. Ndio maana kule kukatikisika, wakauliza watu wametoka wapi, wakadhani labda ni wazungu. Sio wazungu, hawa ni Waswahili tu na wako hapa. Hata National Audit Office tuko vizuri, tujipongeze, tunaenda vizuri. Kanyaga hapo hapo tulipo, tusonge mbele. Yani hivyo hivyo, kila tukiwapeleka lazima tuonyeshe umahiri wetu.
Naitwa Maglan Daniel Talaki. Mimi ni mhitimu katika mafunzo yanayoendeshwa na ISACA na nimeweza kufanikiwa kupata cheti cha CISA kwa maana ya Certified Information System Auditor. Mshukuru sana CAG kwa kuniamini mimi pamoja na wenzangu ambao tumefanikiwa kupata hichi cheti cha CISA. Binafsi na kwa niaba ya wenzangu mimi nawashukuru sana ISACA. ISACA hasa chairman Mr. Peter Baziwe alijitahidi sana kuhakikisha kwamba sisi tunafanikiwa, na kweli ametufanya tukapata ile uchungu wa kuweza kusoma kiundani zaidi na hatimaye baadaye kufaulu sana, kwamba tumefaulu kiasi cha kutikisa mpaka ISACA makao makuu, kwamba Hawa watu kutoka Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wamefaulu worldwide. Yeah. Kwa hiyo binafsi nawashukuru sana, nawashukuru pia wahitimu wenzangu kwa sababu bila wao pia vile vile changamoto tuliokuwa tunapata kwa pamoja tulikuwa tunatafuta solution kwa pamoja. Lakini pia vile vile ni matarajio yangu kwamba kutoka kwa wahitimu ufanisi utaonekana katika ripoti zetu.